Sport Code with The Uchebe, Martin Noel, Dolphin Mshishi, Zela Mikeka na Susan Richard, Sport Lady of all time.
Oa, mambo vipi mpenzi wa Sports Code? Leo nipo na mshikaji wangu Hafiz. Kila siku tunakutana tunaongelea masuala ya michezo ndani na nje ya nchi kwa uchache. E bwana, mambo vipi Hafiz?
Mambo ni poa ndugu yangu bwana Uchebe, habari za masiku.
Ndio. Mzuka mwingi bwana, mfungo
Leo tumekutana tena ya
unaisha bwana, hatujapata mialiko bwana, watu wametukataa. Pasaka imepita kavu, Idi nayo inapita kavu.
ndugu yangu so poa, unajua unatamani hadi uvamie nyumbani kwa mtu ukale hata biliani lo la sikukuu.
Sure.
Hatari sana.
Unafosi. Sema nimesikia bwana uongozi wa Brain Ujazo na Way TV bwana wameandaa hafla fupi siku ya Idi, bwana inabidi tuhudhurie, au sio?
Ya, na ni jambo jema, so unajua vijana wa Brain Ujazo na Way TV wanavyopambana juu ya kazi wanayofanya, jinsi ya kupandisha mabitu, wanapiga kazi. Kwa hiyo sikukuu ya Idi nadhani kama uongozi umeliona hilo itakuwa njema sana, itakuwa bless sana nyingi ziende kwao.
Sio poa.
So unajua
Mchongo unasimamiwa na Susan Richard, program manager wetu.
tajiri
Anabaya.
ana baya. Ana baya kabisa.
Dai bwana mwanangu, mechi zimemalizika za ligi ya mabingwa pale South Africa na kule Misri, ila mechi ambayo ilishika headline katika mikondo yote miwili ya Tanzania na kule South Africa ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga bwana, ni ipo dhahiri shahiri kwamba alizulumiwa goli lake ambalo lilifungwa na Aziz Ki. Umeona, na mechi ikamalizika kwa bao 0-0, wakaenda matuta, Yanga akaondoka kwa mikwaju ya penalty. E bwana, ile mechi wewe kwanza uliangalia wapi ile siku, au ulikuwa South Africa au uliicheki wapi, na baada ya mechi ilikuwa kwa vipi katika moyo wako?
Kiukweli mechi ilikuwa nzuri. Yanga wametusurprise, wameonyesha kile kitu ambacho walionyesha game ya kwanza, na nilisema mwanzo kwamba Yanga wakienda kama walivyokwenda hapa, nadhani watawapa game ngumu sana Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Kikubwa ni kumheshimu mpinzani, cheza kama ulivyocheza game ya kwanza, usiruhusu mianya ya mashambulizi, usiruhusu pasi za mwisho zenye hatari, usiruhusu watu wafike wamuone golikipa wako mara kwa mara.
Ndio.
Zuia kwenye mid block, zuia cross vizuri, golikipa wako msikilize vizuri kile anachokuambia. Kwa hiyo ndicho alichokifanya wachezaji wa Yanga. Mstari wa kwanza wa ushambuliaji, mstari wa pili wa viungo wa washambuliaji, mstari wa tatu wa viungo wazuiaji na mabeki vilikuwa vinacheza kwenye space ndogo sana, kwamba mtu aliyekuwa nyuma ya Gwede na aliyekuwa nyuma ya Aziz Ki na aliyekuwa nyuma ya bwana Mkude Jonas walikuwa katika space ndogo, yani kwamba mtu alikuwa hawezi kupiga pasi nyuma ya mchezaji wa Yanga kwa sababu kuna wapo kwenye space ambayo ni ndogo zaidi, ukipiga mpira utapotea.
Yeah. Nungu nungu.
Kwa Mamelodi walikuwa wanaforsiwa waende kucheza pembezoni mwa uwanja ili wapige cross, na Yanga wakasema wao, sikilizeni, tunataka wapige cross, zikipigwa cross tunaruka vizuri. Na nilichogundua kama Mamelodi walikuwa na mtarget sana Shalulile ndo aruke mipira ya cross, lakini Shalulile siku ile alikuwa yuko man to man na Mwamba Baka, kwa alikuwa mwachii door to door, na Baka unajua kwenye mipira ya juu ni mzuri kwenye kuruka vichwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Shalulile alipata wakati mgumu na mechi ikafusiwa iende kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Ukizungumzia namna mchezo, maamuzi ya referee katikati ya kiwanja, mwanzo game alicontrol vizuri, alichezesha vizuri, alienda vizuri. Tabu ilikuja kwenye shuti la Aziz Ki, ni bao au sio bao?
Yeah.
Kwangu mimi naweza nikasema ni goli. Je, kama ni goli, ni kitu gani kinaniaminisha ni goli? Na kama sio goli, ni kitu gani kinaniaminisha sio goli?
Sio
Kivipi? Ule mpira ulivyopigwa ulidunda. Kamera zetu sisi za ambazo tulikuwa tunatumia ile kuonyesha ile mechi hazikuonyesha kwenye mstari mnyofu wa goal line ambao ulikuwa huu mstari wa kona, hakuonyesha kwa engo ile, ilionyesha kwa engo ya mbele ya goli. Kwa hiyo ina maana unashindwa kupata engo nzuri ya kuweza kujua kwamba hili ni goli au sio goli. Japo kwa asilimia ya mpira ambavyo unavyoonekana kwa video nyingi, mpira ulidundia ndani.
Ndio. Mpira ulidundia ndani
Mpira ulidundia ndani, na sijajua kwa nini mwamuzi aliamua asiweke goli
na kwenda kwenye VAR.
na kwenda kwenye VAR. Na hata kama mwamuzi alikataa sio goli, basi ilibidi iwe kona, kwa sababu mpira ulivodunda ulivyorudi nje, goli yule beki wa Mamelodi akaupiga kichwa ukaenda nje, golikipa kaenda kudakia mpira nje, akarudi nao ndani.
Ilibidi iwe kona sure. Akapiga kichwa.
Sasa je, sio goli na alijawa goli, basi ipigwe kona.
Basi weke kona.
Lakini refari akawapa faida Mamelodi Sundowns mpira wa nini uliokufa, wa kuanzishia akampa nani mpira wa fair play kwa nani, kwa golikipa ambaye nani, Williams, kitu ambacho hakikuwa sawa.
Ndio. Yeah, sure.
Na nadhani Yanga hauwezi badilisha matokeo kwa tukio lile na hauwezi badilisha chochote kwa tukio lile, lakini walidhulumiwa. Mchezo wenyewe katikati ya kiwanja nadhani naweza nikawapa kongole zaidi wachezaji wa Yanga.
Yeah, walipambana.
Ya Mamelodi ni timu kubwa na ni timu nzuri, wana technical ability kubwa sana, wana wachezaji mmoja mmoja ambao 1v1 ni hatari sana, wana wachezaji ambao ukiwapa space ya kukimbia ni hatari sana, wanakupiga muda wowote, wanakufunga, wana finishers wazuri, wana wachezaji ambao sio abiria uwanjani, yani wao kukimbia wakati mpira, yani mchezaji, unajua hakuna timu hatari kama timu ambayo ikiwa haina mpira na ikiwa na mpira inakimbia kwa spidi ya aina moja.
Ndio.
Hiyo timu hatari sana. Mamelodi Sundowns wakiwa hawana mpira na wakiwa na mpira bado wanakimbia tu. Kwa mfano ya mchezaji mwenye mpira labda Mamelodi Sundowns na labda Alende, huwezi kukuta Zwane kasimama, huwezi kukuta sijui Nkuu kasimama, huwezi kukuta nani huyu winga wao Rochi kasimama, huwezi kukuta Sirinyo kasimama, huwezi kukuta Saveri kasimama, yani huwezi kukuta Shalulile kasimama.
Speed Rochi. Aliende.
Ni kwa nini? Wakiwa na mpira, anapokuja na mpira mbele, wachezaji wao wote wa Mamelodi huwa wanafanya running. Kwa nini wanafanya running? Ni kukufanya wewe ushinde uende na mark nani. Ninaona kuwa hatari zaidi. Kwa hiyo ni timu hatari na Yanga nawapongeza kwa kuweza kuwa mark vizuri na kuweza kumaliza mechi bila kwa bila. Unajua mikwaju ya penalty siku zote inagwa fundi ya yule aliye
Inafundishiwa. Tumeona maplayer wakubwa duniani Messi, Ronaldo wamekosa penati.
wanakosa penalty ya kibao tu. Kwa hiyo nadhani haina fundi na wame deserve kupata ongera kutoka kwa watu wote wa football na wadau wa mchezo nchini Tanzania kwa sababu wa kile walichokifanya na hali ya mchezo kabla ya hali ya mchezo walivyopangiwa na Mamelodi Sundowns, hali ya pale lile joto kuelekea mchezo, mechi ya kwanza, mechi ya pili away, kwa kile walichokiachieve tunaweza tukawapa kongole watu vijana wa Yanga, wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, kocha, kwa wameonyesha kitu cha tofauti.
Yeah. Afrika tangu ile mechi inapangwa Mamelodi na Yanga. Ile mechi juu ilikuwa inaonekana Yanga kwamba anaenda kupotea nyingi sana kuanzia kwa Mkapa paka pale Pretoria South Africa. Lakini mambo yamegeuka. Umeona hii ina afya gani kwa mwananchi na kwa mwananchi ambaye ni Yanga na pia kwa Tanzania katika soka letu la Tanzania hapa inatugea afya gani zaidi na tunajivunia nini kwa timu zetu hizi kuweza kufanya makubwa, kuwaaminisha watu kwamba sisi mlivyotudhania sivyo.
Ni hatua nzuri kwa Yanga kwa sababu wanadhani ndio robo finali ya kwanza kwenye Champions League. Washacheza robo finali lakini shirikisho, lakini ni robo finali ya kwanza Champions League kwenye kumbukumbu zangu.
Yeah.
Kwenye miaka ya nyuma nadhani walicheza lakini mimi sikuwepo huko, lakini hii ni robo finali ya kwanza kwenye hatua ya baada ya
Au hata kama ulikuwepo lakini ilikuwa
kutoka makundi kwenda robo. Hizo za kwanza zilikuwa ni makundi timu 8. Kwa hiyo ilikuwa si robo finali official kwa sababu ilikuwa ni timu ya makundi, kundi la kwanza, kundi la pili.
yeah.
Lakini robo finali makundi 4 zimetoka timu 8 zimecheza robo finali. Hii ni ya kwanza kwa Yanga. Kikubwa nadhani timu inabidi zifanye uwekezaji zaidi. Ndio tu wameachieve vizuri, wamepambana, Lakini unabidi wafanye zaidi uwekezaji. Kwa sababu gani wanabidi wafanye uwekezaji? Kwa sababu levels za wachezaji timu pinzani wanazokutana nazo nje ya mipaka ya Tanzania kwenye hatua ya robo finali huwa zinakuwa levels kubwa sana.
Yeah, sure.
Watu wanawekeza hela nyingi. Kwa nadhani kwa mfano Yanga, kile kikosi kilichokuwa nacho ili waweze ku maintain vizuri, waweze kuendelea kushindana katika level kama hii, inabidi kwanza waweze kukilinda kikosi walichokuwa nacho, pia ongeza wachezaji wenye level kubwa, waweze kuunganika, waweze kutengeneza timu ambayo inafanya ni ushindani. Lakini kama utashindwa kuwekeza pesa nyingi kwenye football, kwenye klabu yako, ina maana utawakosa wachezaji wako muhimu. Huwezi kumzuia mchezaji eti ukamlipa labda milioni 40, milioni 30, milioni 25, wakati kuna mtu amempa ofa milioni 85. Mchezaji nini, mwanadamu anahitaji fedha.
Yeah, kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hizi mambo za mchezaji anaipenda timu havipo hivyo duniani. Kuna wachezaji wazuri wameziacha timu kwa sababu ya fedha. Lionel Messi amelelewa Barcelona, lakini kafika hatua akaondoka kwa sababu ya mpunga wa PSG. Kwa nadhani hata Yanga wao kwa sasa cha kwanza ambacho inabidi wapambane zaidi ni namna gani wanatoka kwenye hatua hii ya uendeshaji wa klabu, wanakuja watu wanawekeza pesa, timu iweze kupata pesa nyingi, kikosi chao kiweze kulindwa.
Waweze kukilinda kikosi.
Ya, kwa sababu huwezi kwenda kusajili mchezaji National Ahly, huwezi kusajili mchezaji Mamelodi Sundowns, huwezi kusajili huko. Lakini wao wanaweza kusajili kwako kama una uwezo wa kifedha. Lakini nao ukitunisha misuli kuonesha kwamba mimi nina uwezo huu, nao watakuja kuofu, kwa sababu anakuja, unajua mchezaji anayecheza Afrika akija mtu akakwambia namtaka huyo mchezaji, akasema labda wewe kwa sababu unaona uwezo wa kifedha unamlipa hela vizuri, akamwambia bana sikiza, unamtaka unamlipa shilingi ngapi wewe? Mimi namlipa milioni 70. Wewe unamtaka unataka kwenda kumlipa shilingi ngapi? Ah, nataka nikamlipe milioni 80. Mchezaji mwenyewe anakaa anafikiria, why niende 80 na 70, milioni 10 tu.
70 na 80.
Hapa tayari mazingira nishakuwa mfalme eneo hili.
Ndio.
Napata bonus kubwa, napata maisha mazuri, napata favor nyingi. Hizo milioni 10 ambazo naweza nikazipata huku kwa za nyongeza na mshahara, naweza nikaenda sehemu ambayo hakuna bonus, hakuna chochote, lakini hapa milioni 10 naweza nikaingiza kwa mwezi mmoja tu ndani bonus nini nini, baada ya mechi ikafika milioni 80. Akaona okay, ngoja mimi nibaki. Kwa sababu gani unamlipa vizuri?
Yeah.
Lakini kama mchezaji huwezi kumlipa vizuri, unamlipa milioni 20, 40, akapangiwa dau kubwa, ataona okay, mimi masuala ya mazingira ya huko sijazoea mazingira, siwajui watu, mambo ya bonus mimi afanye nini? Hayanihusu, nitaenda kuchukua hiyo hela. Umeona? Kwa hiyo ndicho kinakuja kutokea. Kwa hiyo kama vilabu vyetu vinataka vivuke hapa, na tuachane na hizi drama, hizi janja janja, sijui story nyingi nini. Unajua sisi tunaishi kwenye story sana. Ili tutoke hapa, watu watie mzigo.
Yaani Afrika ni maneno dhidi ya vitendo. Yaani vitendo vichache, maneno mengi.
Yani maneno ni mengi.
Na haswa katika mpira wetu wa Tanzania.
Unajua Mamelodi hawezi kuja kumsajili mchezaji Yanga ambaye utamwambia milioni 6.
Yeah.
Yaani hawezi kuja kumchukua mchezaji bilioni 6 kutoka Yanga. Yaani mchezaji anatoka anacheza ndani ya Afrika ukamchukua kwa bilioni 6. Uongo. Umeelewa? Wachezaji wengi wa Afrika wanasajiliwa bilioni 2, bilioni 3. Hawazidi hapa.
Yeah. Yaani labda ameenda labda kucheza Ulaya afu perform kama labda vile kina Percy Tau, kina Modeste.
Ulaya afu hata Pestau hela yake kubwa aliyosajili ni bilioni, nadhani ndio hiyo bilioni 6. Bilioni kama 6 7.
Yeah.
Lakini mchezaji anaongoza kwa hela nyingi ni Ali Shehat, yule Misri.
Yeah.
Anacheza timu ya Misri, sijajua ni taifa gani yule jamaa.
Yule
Alitokea Uarabuni, yule alitokea Uarabuni, timu ya Kiarabu inamtee. Kwa hiyo watu wakatia bilioni 11 wakamchukua.
wakamchukua.
Kwa hiyo ina maana kwa hizi timu za hapa ndani zinazocheza, sio hizi Simba, Yanga, Mamelodi, nani sijui Mazembe, ASEC Mimosas, huwezi kumuuza mchezaji bilioni 7, bilioni 8. Ni uongo, ni wachezaji ambao ni wa bei za kawaida.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe unaweza kumkeep mchezaji wako kama na wewe una hela ya kufanya nini? Ya kumlipa vizuri. Kwa hiyo cha kikubwa afanye uwekezaji.
Bwana, shukrani sana bwana. Tumeweza kuzungumzia vingi katika mechi ya Yanga. Na unazungumziaje labda uwepo wa Engineer Hersi pale Yanga? Unazungumziaje yani tangu wameingia na GSM kuwekeza na hadi sasa tukilinganisha na watani zao Simba Sports Club, Mo yupo, lakini baadhi ya mashabiki au mashabiki wao wamekuwa wakicomplain kwamba hakuna kinachoendelea tangu uwekezaji ule umefanyika wa Mo, na wanasema hajatoa mpunga kama alivyoahidi katika mikataba yao. Na Mo akiulizwa anasema mabadiliko bado hajakuwa confirmed, kwa hiyo watu wavumilie tu.
Unajua Engineer Hersi amekuja, siwezi kusema amefanya mapinduzi makubwa tayari, ila kwa kiwango chake amefanya vitu ambavyo watu wengi wa mpira wa Tanzania walikuwa hawafanyi. Amefanya vitu ambavyo mashabiki wa Yanga walikuwa wanavihitaji vifanyike. Siwezi kusema amefanya mapinduzi makubwa ki football kwa sababu ukiangalia kwenye ligi yetu timu ambayo imefanya mapinduzi ya mpira ni Azam FC. Wao tayari washakuwa na infrastructure, washafanya vitu baadhi ambavyo vinaonyesha kwamba wao ni klabu ya daraja fulani katika football ya nchi hii.
Yeah.
Yanga bado anaelekea huko ndiko anakoenda, lakini bado hajafikia hapo ambapo wengine wameweza kuweka. Kitu ambacho anazidi Yanga Azam ni kwenye mambo ya ubingwa, mambo ya kimataifa, kitu ambacho ndicho wanachowazidi Azam. Lakini mambo mengine, mambo ya football infrastructure, sijui academy nini, uendeshaji wa timu, Azam nadhani wameweka standard yao katika vile jinsi wanavyoendesha mambo yao.
Yeah.
Ila engineer ni mtu ambaye anakuonyesha kwamba mimi lengo langu ni kufika pale. Kama lengo langu ni kufika pale, basi mimi nitapita hapa ili nifike pale. Ni mtu ambaye kwanza anaonekana anasimamia zaidi kile anachokiamini, kwa sababu anaamini ili football iende inabidi kifanyike hiki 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 katika football, vitu ambavyo wamefanya watu ambao wamepita katika football katika mataifa yaliyoendelea. Kwa naye anavifanya vile vile ili mradi aone mwanga katika soka la Tanzania na klabu ya Yanga kwa ujumla. Kwa mfano, unajua ukimwona kiongozi anaiongoza klabu ambayo inaepo kwenye mabadiliko, lakini akienda sehemu anaizungumzia klabu yake kwa muonekano kwamba sio klabu kubwa zaidi kifedha, inamaanisha watu ambao huwezi kumuelewa, yani huwezi kumuelewa, lakini anamaanisha kitu kimoja: klabu yetu ni kubwa, klabu yetu inafanya vizuri Afrika, lakini klabu yetu haina fedha.
Yeah. Ndio.
Sasa tajiri sasa ambaye yupo huko nje ya mipaka ya Afrika na Tanzania na Ulaya kwa ujumla na duniani,
Kwa hiyo pia anakuwa ame brand vile.
unapewa warning kwamba bana, sikiliza, hii sehemu ina hela, ina mashabiki zaidi ya milioni 30, umeelewa, ina wanachama zaidi ya 100,000. Hii sehemu ukiweka hela yako ni sehemu salama. Si umenielewa vizuri?
Tajitangaza zaidi.
Yeah, kwa hiyo nadhani Engineer Hersi anachokifanya yeye kwa sasa ni kwamba sisi tuna timu, tuna brand timu yetu, tunavuta watu waje. Kaenda South Africa, kaenda Misri, kila taifa kaenda, anaenda Uarabuni, anafanya interview, anazungumza vile vitu ambavyo Yanga haina, ili kuwafanya wale watu ambao wanavyo vile vitu waje. Kwa mfano kaingia mkataba na Wismo, ile ni kampuni ya Kiarabu.
Ndio.
Aliingia mkataba na Haya, wametoka sasa hivi wapo kwenye shati yao, nyuma ya t-shirt ya jezi zao.
Unaweza
Nani wapo Wismo kwenye Champions League, wapo kwenye kama mdhamini mkuu kwenye jezi, umeelewa? Wana SportPesa, wana kampuni kibao ambazo zinafanya nini? Zinadhamini timu. Wanafanya vile ili kuendelea kuwavutia watu waje kufanya nao kazi. Na unajua ukifanya kazi na mtu kwenye masuala ya mikataba ya udhamini, jinsi unavyoenda naye ndio anakufanya upate mdhamini mwingine. Kivipi? Mimi nafanya kazi na labda na kampuni ya WAY TV, tunafanya biashara, tunapata labda matangazo, tunafanya tangazo fulani, mimi nakubaliana nao. Vile ambavyo watavyoni treat ndivyo nitafanya mimi nitafute kampuni, yani nitoe sifa nyingi nje ya bana, sikiliza pale hiki 1 2 3, nafanya mtu mwingine aje.
Pale pako fresh. Yeah.
Bana, mimi nafanya na Brain Ujazo, vile naofanya nao kazi ndo navutia mtu mwingine aje. Kwa nini? Unatoa sifa nje. Kwa hata wadhamini wanaokuja Yanga inaonekana wanapata huduma nzuri kutoka kwa viongozi wa Yanga, ndio maana anavutia watu wengine waje kufanya nao nini kazi.
Yanao biashara.
Umeona? Kwa nadhani anaipeleka Yanga katika malengo ambayo yeye aliweka na malengo wanayanga wengi wanatamani kuyafikia, kuwa timu kubwa barani Afrika. Wakishapata mwekezaji mzuri, wakishatia mpunga, nadhani itakuwa ni timu tishio zaidi kwenye ukanda wa jangwa la Sahara na Afrika kwa ujumla.
Afrika.
Kuhusu viongozi wa Simba, nadhani kuna kitu inabidi waseti Simba watoke pale walipo, waseti. Yani inabidi unajua watu wanasema tu Simba inabidi wafanye lishafu ya kikosi, lishafu, lakini mimi naamini Simba asifanye lishafu ya kikosi tu, hadi katika uongozi.
Simba mpaka uongozi, management, administration, administration block.
Fanya lishafu pale, toa baadhi ya watu. Yeah. Vunja vunja yale maeneo. Hakuna haja kuwa na viongozi kwenye timu, viongozi karibia watatu. Mtaleta tu yani mtasababisha mgongano wa kimawazo sana kila wakati, kwa sababu
Ya kweli kweli. Sababu kuna rais wa heshima, kuna mwenyekiti wa club, alafu kuna mwenyekiti wa bodi.
kuna mwenyekiti wa bodi. Yeah, sasa hao watu wote unaamini kwamba wakikutana kuchangia mawazo watakuwa na mawazo sawa?
Hapana.
Kuna mtu atavuta huku, lakini
Kuna mtu ambaye ameteuliwa na rais wa heshima.
yeah,
Alafu kuna mtu ambaye
ameteuliwa na wanachama, amechaguliwa na wanachama.
amechaguliwa na wanachama. Kwa hiyo yeye anaishi kikatiba.
Sasa yule mwenye wanachama ndo mwenye Simba.
Yeah.
Yaani yule alichaguliwa na wanachama, yule ndo mwenye Simba sasa.
Mangungu. Yeah.
Kwa sababu japo watu wa Simba wanamkataa yule, na hilo ndo linasababisha Simba ionekane haiko kwenye muunganiko mzuri.
Katika mfumo mzuri. Yeah, kweli.
Kwa nini? Watu waliomweka kiongozi ndo hawamtoki wa mtu aliyomweka.
Ambao wamemchagua hawamtaki kiongozi wao. Alafu huku ambaye yani ambao hahusiki naye ndo anamtaka.
Hajachagua ndo wanampa shavu.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana je, kama nyinyi mlikuwa muamini huyu mtu, kwa nini mlimpa uongozi?
Ni kweli.
Na Simba hii inawagharimu huu mwaka karibia wa 6 7 au wa 5 wa 4. Simba walimweka Mkwabi, walimweka Swaveva mwenyewe akasema bana, mimi bana, mimi naweka mikono juu, mimi najitoa.
Mkwabi alijitoa mwenyewe. Nimekubali.
Kwa nini anajitoa? Kwa sababu anaona timu, watu waliompa uongozi ndio watu wanaompiga mawe na ndio watu wanaomnyima nafasi ya kufanya maamuzi katika klabu. Sasa ili mimi niwe safe, inabidi nijitoe, hizi lawama zinazokuja kwangu zibaki huko ambako zinabidi ziende. Simba wakichagua kiongozi siku zote, mwenyekiti ndio wa wanachama ndio huwa anabeba mzigo mkubwa wa lawama, wakati yeye hela hana, yeye asajili wachezaji. Lakini viongozi, watu wote wa Simba wanamlaumu Mangungu, wakati Mangungu hana hela.
Mangungu.
Kama hana hela, kwa nini unamlaumu Mangungu? Mwenye hela ni nani? Ni Mo. Mo yeye ndo anatoa pesa za kusajili. Mo akitoa pesa ampi Mangungu. Afu watu wanabidi waelewe hapo. Mo akitoa hela ampi Mangungu, kwa sababu hawezi kumpa mtu ambaye hayupo kwenye bodi ya wakurugenzi.
Yeah, sure. Ni kweli.
Umeelewa? Kwa mtu atampa mtu ambaye yupo kwenye bodi, kwa sababu bodi ya Simba ndio inaongoza Simba. Kwa Mo
Ina maana Mangungu yeye hata mapato ya timu anakuja kuyajua, anakuja kujua siku ambayo yanatajwa.
ashike hata 100 yanatajwa. Ina maana Mangungu ashike hata 100.
Sababu bodi ndo kila kitu.
Pesa ikitoka kwa Mo, ikitoka kwa klabu, hii inayopatikana kwenye klabu anachukua nani? Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Try Again.
Wa bodi.
Yeye anakaa na CEO kwa sababu wao ndio viongozi wanaoendesha klabu. Mangungu anakuja kuambia bana, sikiliza, tulipata hiki tumefanyia hichi. Kwa sababu Mangungu hahusiki kwenye serikali ya Simba.
Ni kweli.
Umeelewa? Yeye ni mjumbe tu ndani ya serikali ya Simba, ni mjumbe sio kiongozi, yani kwamba ni kwenye serikali ya Simba. Kwa hiyo mimi nadhani watu wa Simba wanabidi wakae chini wafanye lishafu. Watafute kiongozi apatake kuwa mwenyekiti na atakuwa mwenyekiti wa bodi. Nadhani hiyo itawapa nguvu sana. Bila hivyo wataendelea kumlaumu sana Mangungu. Afu Mangungu atoe hata 100.
Leo kuna mchezo kati ya Simba Sports Club versus Mashujaa pale Kigoma, mchezo wa FA Cup ambao sasa hivi inaitwa CRDB Federation. Ni kombe la TFF ambalo linashirikisha mpaka timu za madaraja ya chini. Unauonaje huo mchezo kwa ufupi, na pia tutazungumzia mchezo wa Yanga kesho between nani Dodoma Jiji pale katika jiji la Dodoma, mji mkuu.
Nadhani hizi zinakuwa mechi ngumu sana kwa Simba ukifuatilia historia. Ni mechi nyingi Simba akitoka kwenye mechi ya Champions League Akaja akacheza mechi ya ligi, mechi ya FA hapa ndani, inakuwa mechi ngumu kwake sana.
Yeah, kweli kweli.
Na sio leo, ijaanza leo, alishachezaga, akacheza Champions League na National Ahly, alipokuja akakutana na Prison akafungwa.
Makafa.
Akacheza Champions League suna Ahly suna timu gani, akakutana na Ruvu Shooting akafa na Ruvu
Alicheza pia mechi na AFL akakutana na Yanga pia akafa.
akafa.
Yeah.
Kwa hiyo zinakuwa ni mechi ambazo ni ziko tight sana, ni ngumu kwake yeye. Kwa hiyo nadhani inabidi afanye namna mzuri ya kuweza kuzicheza na namna mzuri ya kuweza kupata matokeo kwenye mechi kama hizi ambazo anajua kabisa huwa zinamsumbua. Maana alicheza na Juani juzi hapo, alipokuja huko akafungwa na Prison. Kwa hiyo inabidi afanye namna mzuri, ajichekeche wapi anafeli, wapi anakosea, aweke mambo sawa ili aweze kupata ushindi kwenye mechi ya leo, kwa sababu mechi ya leo akipoteza anakuwa ameiweka timu kwenye mazingira magumu hakuna, kwa sababu anakuwa hayuko tena kwenye njia
Ya kupata kombe lolote.
lolote. Yani anajua kwenye mazingira ambayo hata ubingwa wa ligi kuu anaweza kaukosa akitolewa leo, kubwa mno.
Sababu pressure itakuwa kubwa sana.
Kwa hiyo mimi nachodhani leo mwalimu achange karata zake vizuri, afanye machaguo mazuri, na nasikia Inonga na Ayubu hawawezi kuwepo katika mchezo wa leo. Afanye machaguo vizuri, aweze kupata matokeo mechi ya leo ili kutuliza ile pressure ambayo ipo, na ili apate nafasi nzuri ya kujiandaa kuelekea mchezo wa dabi ambao utachezwa tarehe 20. Na kuhusu Yanga nadhani inabidi waingie kwa umakini zaidi kutokana na mchezo wao wa mwisho uliocheza na Mamelodi Sundowns.
Kulikuwa na pressure kubwa sana.
Wakiingia kwamba wao ni sisi ni bora, tumeweza kuwazuia Mamelodi Sundowns asitufunge, hatuwezi kufungwa na Dodoma. Unaweza kushangaa kucheza na Dodoma kwa kupiga goli 3. Yaani hujafungwa na Mamelodi ila ukapigwa na Dodoma goli ngapi?
Goli 3.
Kwa hiyo ikawa ni sawa sawa na bure kwamba ulimnyima mkubwa umepigwa na mdogo. Kwa hiyo nadhani waheshimu game kila mechi kwao. Nadhani wao wana desturi ya kuheshimu mechi za Yanga, wao wana desturi kwamba kila game kwao ni finali. Yanga iwe mbovu isiwe mbovu, iwe nzima isiwe nzima, game zao zote ni finali. Mzee wangu Kaduguda siku moja aliongea akasema Yanga inaweza ikawa na wazee tupu ikaingia uwanjani na Simba ni mtiti.
Lakini kukutana na Simba.
Kwa hiyo nadhani Yanga game zao zote ni finali. Wanajua wao nini wanabidi wafanye kuhusu mchezo wa kesho na Dodoma Jiji.
Sasa hivi naona na kelele za waamuzi Tanzania zimepungua au labda kutokana na ligi ilisimama muda mrefu.
Kelele zinakuwepo. Unajua sisi ligi yetu tuna namna tunaiendesha. Makosa waamuzi tunayaona akiwa anacheza Simba na Yanga. Ya, Simba na Yanga akicheza tunaona, lakini sio kama blunder zifanywe.
Au labda Simba akicheza na fulani au Yanga akicheza na fulani.
Wanakosea. Ndio na hivyo ninachomaanisha kwamba Simba akicheza na EF, Simba akicheza na Dodoma Jiji, au Yanga akicheza na Ruvu Shooting, Yanga akicheza na KMC, makosa yapo, makosa hayawezi kuisha.
Yeah. Lakini makosa yanafanyika sana.
Kayoko juzi kampa kadi nyekundu, katoa kadi nyekundu kwa wachezaji wawili na kadi nyekundu zimefutwa.
Kwa Nyoni na nani bwana yule? Zimefutwa zile?
Zimefutwa zote mbili.
Okay.
Kadi mbili nyekundu za mchongo.
Na Nyoni hakuwahi kupata kadi nyekundu katika historia yake ya maisha.
Umeelewa? Historia yake ya mpira, yeye ndo alikuwa anataka mwambie sasa kwa unaona
Nataka umharibie rekodi yake. Alibeti ni Kayoko. Bwana Nyoni anapata kadi nyekundu leo.
lazima achukue umeme leo.
Kampa.
Kamgea umeme, lakini TFF wamekaa wamefuta. Kwa makosa ya waamuzi hayafanywi tu kwenye hizi game mbili. Watu husema ndio hivyo, game wanakuwa waziangalii, hawafuatilii mechi. Na nadhani kwa sababu ligi hapa katikati ilikuwa kidogo kama ichezwi, baada ya hizi mechi za kimataifa kuna timu zimecheza mechi za ligi hapa ili kupisha ili wimbi la mechi za kimataifa lipite kwanza, kwa sababu huwezi kuweka game moja eti leo uweke game ya Yanga, kesho game ya Yanga na Mamelodi Sundowns taifa, alafu leo unatuwekea game labda ya Prison labda na KMC. Utawanyima mapato KMC, utawanyima mapato Prison, kwa sababu watu wote ambao ilibidi waangalie Prison watakuwa kwenye pressure ya mchezo wa Yanga.
Kweli kweli.
Kwa ilibidi waheshimu mazingira ya Champions League kwanza yapite, na nadhani waliamini kwamba hatuwezi kutoboa. Ndio maana
Aya, ni timu za Tanzania.
hazitoboi. Hatuna level hiyo, hatuna level hiyo.
Dai bwana, nilikuwa na mshikaji wangu Hafidh bwana katika Sports Code. Kila siku unatupata kwenye WAY TV, pia unatupata kwenye Brain Ujazo. Unaweza kusubscribe channel zetu hapo Brain Ujazo, Way.
Usisahau kumwambia Bosi Suzi Atuandalie venue nzuri yeye pamoja na mweka hazina wetu Bwana Traveler.
Yeah. Traveler, Tommy Traveler, Kipala.
Yeah. Tunataka hiyo siku watu wakatembelee magoti.
Yeah. Mbona unashinda kusimama na mguu mmoja?
Yeah. Hiyo siku ni fujo ni humu tu. Kwa
Bwana sio poa bwana. Unaweza kucheki kwenye Instagram zetu WAY TV, unaweza kucheki kwenye Instagram zetu Brain Ujazo, TikTok, kote huko. Bwana shukrani sana, amani kwenu. Ciao.